Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahabatihi alkiram. Ndugu yangu mtazamaji wa Kishki TV, popote pale utakapokuwa unanipata, tulipoishia ni pale ambapo tulikuwa tuna Mtume aliyakuta makaburi mawili. Lile kaburi la kwanza yule anaadhibiwa kwa sababu ya cheche za mkojo, na Mtume amesema ammatu adhabi alqabr, yani makaburi mengi adhabu kubwa itakayoenea ukiacha adhabu nyingine, watu wengi ni cheche za mkojo. Ina maana hiyo itakuwa ni takriban kama asilimia 95, itakuwa ni asilimia 95 au 96 itakuwa ni kutokana na cheche za mkojo. Waislamu wenzangu, wanamume, wanawake, tuwe makini sana na hili. Ni kitu chepesi sana, sababu cheche ya mkojo ukijisaidia, ukimwaga kwenye mguu, ukisafisha miguu yako tayari, lakini adhabu itakuwa inachomwa na nondo ya moto katika kaburi. Huwezi kuyaamini haya, lakini mimi nasema subiri ufe ndio utakwenda kujua. Na ukishafika kule huwezi kumwambia mtu na huwezi kumpigia mtu simu, hiyo unayo tu. Kwa hiyo tutoke huko tuje huko. Ama kaburi la pili, Mtume akasema wa amma al-akhar, ama hili kaburi la pili, fakana yamshi bin namima, huyu alikuwa anafitinisha watu, alikuwa anawafitinisha watu, anawagombanisha watu, anayatoa maneno hapa anayapeleka kwa huku. Watu wangapi wamegombana kwa sababu katikati kuna fatani? Watu wangapi wamefukuzwa kazi maofisini kwao, makazini kwao, kwa sababu kuna mtu amepeleka fitna za uongo? Watu wangapi ambao wameachishwa kazi? Watu wangapi ambao wamekosa mafao yao kwa sababu kuna mtu kapeleka uongo? Waislamu wenzangu, na nyinyi watu wa maofisini, ofisi itabaki, madaraka yatabaki, kazi itabaki, ajira zitabaki, utakufa wewe. Unakwendaje na madhambi ya watu? Acha hizo, acha fitna. Uliyoyasikia msikitini ni ya Mungu na Mtume, yaache. Acheni kuhamisha maneno. Sasa katika mambo ambayo adhabu kubwa itawapata watu wengi sana, pia vile vile kusengenya. Katika kusengenya, ndugu zangu, ni tatizo kubwa sana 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 sana. Ukienda katika sura ya 49 aya 12, Allah anatuambia ayuhibbu ahadukum an yaakula lahma akhihi maitan fakarihtumu, hivi yupo tayari mmoja wenu nyinyi kula nyama ya mwanadamu mwenzie? Ni kitendo kibaya, yani ni inachukiza kula nyama ya mtu. Ni mwanadamu gani anaweza akala nyama ya mwanadamu mwenzie? Ni kitendo kibaya. Anas ibn Malik radhiyallahu anhu anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Sikiliza hichi kisa katika visa ambavyo anavisimulia Mtume sallallahu alayhi wasallam, tupo katika kisa cha 20. Anasema Anas, qala Rasulullah lamma urija bi, nilipopelekwa mbinguni, marartu biqaumin lahum athfaru min nuhas, niliwakuta watu wana kucha za shaba. Alipotelewa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika Isra wal Miraj, Maka mpaka kuja Falastini, na Falastini kisha akaenda mbinguni, akatoka mbinguni akakabidhiwa majukumu aliyokabidhiwa, kisha akarudi Maka. Asema marartu biqaumin, nimewapita watu, lahum athfarun, wanakucha, min nuhasin, za shaba, yakhmishuna wujuhahum wa sudurahum, wanajichana kwa zile kucha nyuso zao na vifua vyao. Yani kucha ni shaba, halafu wanajichana na damu inatoka. Mtume anasema faqultu, nikamuuliza mwenyeji wangu ambaye ni Jibril, man haula ya Jibril, hawa ni watu gani? Kucha zao ni shaba na wanajitoa damu. Jibril akamwambia haulai alladhina yakuluna luhuma nnas, hawa ni wale ambao wanaokula nyama za watu.
Rawahu Abu Daud. Yani yaghtabunahum, wanawasengenya watu. Kusengenya ni adhabu kubwa na ni dhambi kubwa na ni biashara kubwa mno, ni ugonjwa mkubwa ulioenea duniani kusengenya. Yani kusengenya ni zaidi ya korona. Ingelikuwa kusengenya nako ni maradhi yanayoua, wote duniani tungekuwa tumeshaondoka, kuanzia sisi raia mpaka viongozi wetu, sababu tunasengenya sana, mpaka hata viongozi wa dini nao tunasengenya. Ni ugonjwa mzito mno kusengenya. Nani kasalimika nao? Nasalullah salama wal afia. Mtume amewakuta watu haya. Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma, Jabir ibn Abdullah anasema kunna ma'a nabii sallallahu alaihi wasallam. Msikilize vizuri sana msikilizaji wa Kishki TV, mwezi wa Ramadhani huo, anasema kunna ma'a nabii, siku moja tulikuwa pamoja na Mtume. Tulipokuwa pamoja na Mtume Madina, fartafaat rihun muntina, ikatokea harufu yenye kunuka, harufu ya mzoga, muntina inanuka. Wakawa wanasikia harufu ya mzoga, inatoa harufu ya mzoga pale Madina. Faqala Rasulullah, Mtume akawaambia masahaba, kwa sababu aliwaona wameshangaa, akamwambia atadruna ma hadhihi rihu, mnajua hii harufu ya kunuka ni nini? Masahaba akamwambia Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah na mtume wake ndio anajua. Akamwambia hadhihi rihu alladhina yaghtabuna almu'minin, hii ni harufu mbaya inayotoka vinywani. Kuna watu sasa hivi wanawasengenya waumini wenzao. Kwa hiyo kinywani kwao kunatoka harufu kama vile mtu hajapiga mswaki, kunatoka harufu ya nyama zilizooza. Rawahu Ahmad fil Musnad wa ruwatuhu thiqat. Kadha qala al-Mundhiri rahimahullah. Ndugu zangu katika iman, kusengenya ni kitu kizito sana, ni dhambi kubwa sana. Qala Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, Ibn Abbas anasema hivi, idha aradta an tadhkura uyuba sahibika, ukitaka kutaja aibu, dosari, kasoro, makosa ya mwenzio, mwanamume mwenzio, mwanamke mwenzio, shekhe mwenzio, kiongozi mwenzio, mfanyakazi mwenzio, unataka kutaja aibu zake ili umdhalilishe. Abdullah ibn Abbas anasema fadhkuru uyubaka, kumbuka na wewe aibu zako watazitaja. Ukidokoa na wewe utadokolewa, ukiwatoboa watu watakutoboa. Ndivyo inavyokuwa. Yaani ukidokoa lazima udokolewe, ukitoboa watu wanakutoboa. Hata wewe baada ya kufa ndio wataanza kusema. Ndugu zangu katika iman, nani duniani asiyekuwa na dosari? Nani duniani asiyekuwa na kasoro? Ni mimi na dosari zangu nyingi sana, ni wewe una dosari zako nyingi sana. Ya nini kuwasema wenzio wakati wewe mwenyewe unamsemaje mwenzio eh? Hii hatari. Huyu ni Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, kwamba ukitaka kumtaja mwenzio aibu zake, kumbuka yako, kumbuka yako. Waislamu wenzangu, tuache kudokoana. Maanake kuna mtu mwingine anajifanya kwamba yeye ndio katika ahlul khair, yeye ndio katika ahlus salah, kwamba yeye ni mtu wa salah, kazi yake tu ni kuwadokoa wenzake. Na hata akimuona mwenzie, akikutana na mwenzie Muislamu mwenzake, uso wake utadhani kama kanywa juisi ya ndimu. Yeye anajiona ni katika Ibn Hajar rahimahullah, anajiona katika masahaba. Hapana, kila mmoja ana wema wake na ana makosa yake. Al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib ibn Abd al-Muttalib radhiyallahu anhuma sami'a rajulan yaghtabun akhar. Mtoto Ali ibn Abi Talib Husayn radhiyallahu anhuma alimsikia mtu anamsengenya mwenzake live. Faqala lahu, Husayn akamwambia, iyyaka walghiba, tahadhari na kusengenya wewe, acha kusengenya. Fa innaha, hakika kusengenya, idamul kilabi, ni kitoweo, ni nyama ya mbwa. Yani mbwa ndio wanapenda kula nyama. Ya nini kula nyama za wenzio?
Haya maneno nayapata katika kitabu kinachoitwa Ihyaul Ulum ya Imam Al-Ghazali rahimahullah, ukurasa wa 1598. Chapa yangu mimi niliyoifanyia muraja ni chapa ya Daru Shab bil Qahira. Ndugu zangu katika imani, hebu angalia, sikiliza hichi kisa. Subhanallah, qissa mukhifa wa muthira. Rawa Khalid ar-Rib'i rahimahullah. Khalid ar-Rib'i anasimulia hicho kisa, asema kuntu fil masjidil jami'i, siku moja nilikuwa ndani ya msikiti ambao unaswaliwa jamaa, ndani ya msikiti, sio sokoni, sio uwanjani, sio kwenye viwanja vya siasa, ndani ya msikiti. Fatanawalu rajulan, wakawa wanamsema mtu na mimi nawasikia wanamsengenya ndani ya msikiti. Fanahaituhum an dhalika, nikamwambia jamani, kwanza mpo msikitini na nyinyi ni Waislamu, kwa nini mnasengenya? Fakaffu, wakaacha. Wa akhadhu fi ghairihi, wakaanza kumsengenya mwingine. Thumma adu ilaihi, wakarejea kumsengenya yule yule, maana wakawa wamewasengenya watu watatu. Sasa huyu Khalid Ribi anasema sasa, unajua siku nyingine uovu unaenda ukaukemea, mwisho mwingine nao mwenyewe unakunogea. Anasema fadakhaltu ma'ahum fi shay'in min amrihi, na mimi nikaanza kuchangia kuhusu huyo jamaa wanayemsengenya. Huyu jamaa ni kweli bwana, huyu ni hivi bwana, ni kweli. Naye akashiriki. Kwanza aliwakataza, lakini amenogewa. Sasa akaanza naye kuchangia. Anasema katika kusengenya msikitini, na msikitini ndugu zangu, kusengenya kumekuwa kwingi sana. Unaweza kukuta imamu anasimama ana jambo fulani analizungumza, unaweza kusema huyu imamu naye tushamchoka, huyu imamu tushamchoka hapa. Jamani, umemsikia jamaa yako ya kila siku tu, kila siku, kila siku, kila yani msikiti huu, yani huyu imamu sio mwenyekiti wake, sio yani watu msikitini hapo. Ndugu zangu Waislamu, tunasengenya msikitini, tunaswali wote, tunaona. Sasa Khalid Ribi anasema na mimi nimewakataza mara ya kwanza, mara ya pili nikaingia umomo. Sasa subhanallah, amekwenda nyumbani amelala, anasema faraaitu tilka lailat fil manam, nikaota katika ule usingizi, katika ule usiku nilipolala nikaota nini alichoota? Asema kaanni atani rajulun aswad, nikamuona kama kuna jitu jeusi limenifuata usingizini kwenye ndoto. Tawilun, jitu lenyewe refu, wa maahu tabaqun, lile jamaa lilikuwa lina sahani, alaihi, ndani ya lile sahani, qit'atu min lahmin khinzir, kuna kipande cha nyama ya nguruwe. Anaota Khalid Ribi, kuna kipande cha nyama ya nguruwe. Faqala li, lile jamaa refu jeusi likaniambia, kul, kula hii nyama ya nguruwe. Faqultu, nikamwambia, akulu lahma alkhinzir, mimi Muislam nile nyama ya nguruwe? Wallahi la akuluhu, nakwambia pamoja na huo urefu wako na ukubwa wako mimi sili. Khalid Ribi anasema fantaharani intiharan shadida, akanifokea sana, utakula. Waqala, lile jamaa likamwambia sasa, qad akalta ma huwa sharru minhu, umekula nyama mbaya kuliko hii nyama ya nguruwe. Fajaala yadussu, akawa ananishindilia ile nyama, fi fami, katika kinywa changu, hatta staiqadhtu min manami, mpaka nikaamka kutoka usingizini kwangu. Fawallahi, na apa, laqad makathtu 30 yauman, nimeishi kwa muda wa siku 30 au 40 yauman, au siku 40, ma akaltu taaman, kila chakula nilichokula, illa wajadtu ta'ama dhalika llahm, nilikuwa ninahisi harufu kinywani ya ile nyama yule jamaa aliyonilisha, wanatnahu, na mnuko wake, fi fami, katika kinywa changu. Rawahu al-Baihaqi fi Shi'bi. No. Hapa tunapata fundisho kwamba kusengenya ni dhambi kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni dhambi kubwa sana ambayo imetuenea sisi Waislamu, imetuenea sisi Waislamu, na ni tatizo kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunakimbia vipi? Tunakwepa vipi? Ni kumwomba Mwenyezi Mungu salama. Tusimame hapa kwa ajili ya mapumziko.
Kishki TV, nuru ya dini yako.
Baada ya kumaliza mapumziko, siku chache mbele ndani ya Ramadhan tutaingia katika tukio kubwa ambalo limetokea ndani ya mwezi wa Ramadhan. Ninataka nikujuze, ninataka nikufundishe ndugu yangu Muislamu historia ya Uislamu kwa muhtasari sana, upate faida kupitia Kishki TV. Nifuatilie vizuri sana, na utakapokuwa umenielewa vizuri, hukunielewa, unaweza ukawasiliana na mimi kwa namba yangu yoyote utakayokuwa umeipata kupitia Kishki TV. Katika mwezi wa Ramadhani, Mtume sallallahu alaihi wasallama amesafiri kilomita 450 kutoka Madina kuja kuukomboa mji wa Makka kutoka mikononi mwa Makuraish. Tayari Rasulullah ameshapata dola ya Kiislamu, ana nguvu ya Kiislamu, uchumi wa Kiislamu, vyombo vya Kiislamu, usalama tayari anao, ulinzi anao tayari. Ana kila sababu ambayo tayari Allah amempa uwezo. Anakuja kuuchukua mji wa Makka kutoka mikononi mwa makafiri wa Kikureishi ambao walitaka kumuua. Lakini kumbuka Muislamu, Qur'ani imeteremka, Rasulullah bado yupo Makka katika mlima wa Jabal Hira. Kutoka Makka mjini kwenda Jabal Hira kilomita 4.5, na alikuwa akienda kwenda na kurudi, na maana kwa siku Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa anatembea takriban kama kilomita 9 au kilomita, ina maana kilomita 4 kwenda na kurudi, ina maana kilomita 8, takriban kama kilomita 9. Mtazamaji wa Kishki TV, tukio hili ni lipi? Ni tukio linaitwa Fathu Makka, mwaka wa 10 wa Hijra, samahani, mwaka wa 8 wa Hijra, mwaka wa 8 wa Hijra, tarehe 10 mwezi wa Ramadhan, Mtume sallallahu alayhi wasallama aliingia Makka. Alipofika Makka, alifika sehemu ambayo upo msikiti unaitwa Masjidul Ijaba. Alilala pale, na alipolala pale ndiyo akaingia mjini. Kutoka pale Masjidul Ijaba, kwa sasa hivi barabara kuna miundombinu ya kisasa, mpaka kufika pale Maka mjini, kwa mimi na wewe tukiamua kutembea mwendo wa kasi ni dakika 40 ama 45 au dakika 35. Pahala ambapo alipolala Rasulullah kuna msikiti umejengwa unaitwa Masjidul Ijaba. Sababu pale Mtume aliomba dua akakubaliwa maombi yake. Ilikuwa ni tarehe 10 mwezi wa Ramadhani mwaka wa 8 wa Hijra. Kwa nini Mtume alikwenda Makka? Wanasema wanachuoni wa sira, sababu lghazwa anna Quraishan naqadat as-sulha ma'a Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Sababu ya hii vita ya Fathu Makka, Makuraish walivunja makubaliano ya amani ama ya suluhu kati yao na Rasulullah waliokuwa wamewekeana, alladhi abramuhu fi sulhi al-Hudaybiyah, ambao walikubaliana katika sulhu ya Hudaybiyah. Hawa Makuraishi walifanya nini? Faqad aanu Bani Bakrin, waliungana na hawa Banu Bakrin kuupiga vita Uislamu na kutaka kumuua Rasulullah. Wakanu qad dakhalu fi ahdiha ala qitali Khuzaa, walikuwa wamekubaliana kwamba sisi na nyinyi tutapambana na hawa Khuzaa, alladhina aqadu alladhina Dakhalu fi aqdi rasulillah, kwamba tutakwenda kuwapiga hawa Khuzaa. Kwa nini wamemuunga mkono Mtume? Wakavunja mkataba Makuraishi, makubaliano. Rasulullah akaona hapa pana uadui, na alipata taarifa kwamba hawa jamaa wakimaliza wanakuja huku. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaondoka Makka kilomita 450, akaondoka Makka. Alipoondoka Makka akiwa na masahaba 10,000 radhiyallahu anhum, masahaba 10,000. Akaja moja kwa moja baada ya kufika hapa Masjidul Ijaba, kutoka pale akateremka moja kwa moja mpaka sehemu inaitwa Hajun. Hajun kuna msikiti mdogo unaitwa Masjidur Raya, ndipo wanasema almakanu alladhi nasaba an-nabiy sallallahu alayhi wasallama rayatahu yawma fathi Makkah buniya indahu Masjidur Raya. Hapa Mtume alipofika pale pahala, Mtume alisimika bendera, na wakati huo msikiti ulikuwa haupo kabisa. Kile kijisikiti kidogo unachokiona pale kilikuwa hakipo. Mtume pale alipofika ndipo aliposimika bendera kuonyesha ishara mbili. Kwanza, anaukomboa mji wa Makka, uwezo, sababu, mazingira yapo na nguvu anazo. Pili, anataka kuonesha kwamba, kuwathibitishia Makuraishi, Maka nimeishaiteka mimi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na unaendelea kuwa mji wa Allah subhanahu wa ta'ala. Akawa amesimika bendera. Pahala aliposimika bendera, mtazamaji wa Kishki TV, kuna kijimsikiti kidogo, watu wengi kile kijimsikiti hawakijui, lakini mimi binafsi yangu kama Rusaganya, alhamdulillah, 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 nitakupeleka pahala iliposimikwa bendera ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambapo juu yake kile kijimsikiti juu yake imepita flyover, zimepita barabara zile za juu kubwa sana za kifahari, imepita pale. Kwa hiyo pale Mtume akasimika bendera. Aliposimika bendera katika sehemu inaitwa Hajun, na pale katika Hajun ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam amewaambia kwamba sasa sisi hapa tunaingia. Ukiwa pale katika kijimsikiti cha Fathu Makka, kile kijimsikiti cha Masjidul Raya ni kijimsikiti kidogo sana, yani ni msikiti mdogo kiasi ambacho hata hii studio ya Kishki TV ni kubwa mno. Inawezekana ikatoka msikiti mmoja na nusu au misikiti miwili, inaweza ikatoka misikiti miwili. Ni msikiti ambao chini pale imewekwa freezer ya maji ya kunywa ya baridi. Wewe kazi yako ni kunywa. Kuna watu wanataka thawabu. Ndugu zangu katika imani, kuna watu Waislamu duniani, wanamume kwa wanawake, wanamlazimisha Allah lazima awapende na awaondolee adhabu na lazima awaingize peponi. Wanatoa mali zao, wanawake wanatoa mali zao, wapo duniani mpaka leo hai, wanamume wanatoa mali zao. Mimi na wewe tumefanya nini? Balil insanu ala nafsihi basira. Angalia nafsi yako, umemfanyia nini Allah? Yani umefanyia nafsi yako mpaka kufika hapo. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyeongoza kile kikosi ni nani? Aliyekuwa amiri jeshi wa kile kikosi, kamanda mkuu alikuwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aliyeongoza kile kikosi alikuwa ni nani? Ni Saad ibn Ubada radhiyallahu anhu na Zubair ibn al-Awwam radhiyallahu anhu. Wote tunasema radhiyallahu anhuma. Zubair ibn al-Awwam ni mtoto wa Makka, mzaliwa wa Makka, na Saad ibn Ubada ni mzaliwa wa Madina. Kwa hiyo Mtume akawashirikisha wote hao, ndio walikuwa wamechukua dhamana ya jeshi la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walipofika pale Hajun, kabla ya kwenda pale Hajun, alifika sehemu kuna kisima kinaitwa Bi'ru Dhi Tuwa. Bi'ru Dhi Tuwa, pale pahala, ndugu zangu katika iman, watazamaji wa Kishki TV, haya maeneo yapo. Tusituhumu kwamba serikali ya Saudia imevunja. Tafadhali tuambieni, tuwapelekeni mkaone. Kisima Bi'ri Dhi Tuwa kipo, lakini kimewekewa jengo, na hichi kisima kipo katika sehemu la Jarwal. Sasa unapokwenda mahujaji wengi ukimwambia Jarwal haijui iko wapi.
Oh, serikali wamevunja, serikali ya Saudia sio wamevunja. Hapana, hapana, hapana. Tuache chuki jamani, tuache, usipandikizwe chuki ya kumchukia mtu. Lazima kwanza uhakiki ni kweli. Hata sisi wakati tunasomeshwa tunaambiwa na, lakini tumekwenda kuona sasa. Mimi Rusaganya nitakupeleka katika Bi'ri Dhi Tuwa. Rasulullah alipofika pale akatawadha. Kwanza alioga, alipooga na masahaba akatawadha, akasali. Kutoka pale Bi'ri Dhi Tuwa akaenda kutoka pale mpaka kwenda katika msikiti wa Makka takriban kama mita 250 au mita 300 au mita 400. Yani ni kama unatoka katika hoteli ya Sheraton unakwenda upande wa Jarwal. Sheraton unaiacha kushoto, unakwenda upande wa kulia, ndipo kilipo kisima cha Bi'r Dhi Tuwa, na kimezungushiwa senyenge. Na sababu ni kwamba watu walikuwa na kawaida, kwa mfano kile kisima cha Uthman Bi'r Ruma pale Madina, katika kijiji cha Ummu Shajara karibu na msikiti wa Qiblatain. Kile kisima mwaka 91 mwezi wa 10 nimekwenda pale, tumepelekwa na walimu kama study tour, rihla taalimia. Kile kisima kilikuwa kinaonekana, maji yananywewa na watu wanakunywa, wanafunzi wamekunywa maji. Lakini watu walikuwa wakienda pale wanachukua udongo wa pale wanaondoka nao. Kuna vijijiwe jiwe, unajua nchi za Kiarabu ni ardhi ya vijijiwe wanaondoka na vijiwe pale, wanavipeleka wapi? Allahu aalam. Kwa mfano mtu akikukuta makaburini, unaondoka na udongo wa kaburi wa kaburini, watu wakujue nani? Watu watakujua kama we nini fundi, watakujua kama we mwanga. Kwetu Kigoma tunasema msambizi, watajua we ni msambizi, lazima tu we ni msambizi tu. Kwa nini unaondoka na udongo wa makaburini? Sasa mtu anaondoka na udongo kwenye kisima anakwenda nao. Ndio maana hata kwenye Alkaaba kama wale askari wangekuwa hawako makini, wangekuwa watu wanaondoka na kitambaa cha Alkaaba, kwa sababu mtu anaambiwa bana, ukija na kitambaa cha Alkaaba mambo yako yamenyooka. Subhanallah. Sasa hapa katika Bi'ri Dhi Tuwa, Mtume baada ya kuwa amemaliza pale akawa ameenda, ndio akaingia katika mji wa Madina, wa Makka. Sasa alipofika pale wanasema hasara nabiyu sallallahu alayhi wasallam Makkata, Mtume aliizunguka Makka, kwa sababu kule Hajun aliweka bendera akaweka kikosi, na hapa Bi'ri Dhi Tuwa akaweka kikosi. Wastaslamu linnabiyi, wakawa wamejisalimisha kwa Mtume. Falam yahduth qitalun illa shay'un qalil, ikawa ikutokea vita kati ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na hawa isipokuwa kidogo. Haithu stushhida min as-sahaba radiyallahu anhum ajma'in, masahaba ambao waliokuwa wameuawa siku ile kwa tokea vita kidogo ni watatu. Wakutila min almushrikina 13, katika washirikina wa Quraish waliuawa walikuwa 13. Wafarra albaqi, waliokuwa wamebakia wakawa wamekimbia. Sasa baada ya hapo, baada nasr, baada ya ushindi huu Mtume sallallahu alayhi wasallam, ikawa Makuraish hawana nguvu tena. Mtume akaingia pale katika Al-Kaaba akafanya tawaf, yakaondolewa masanamu, yalikutwa takriban kama masanamu 360 yakaondolewa, ambayo ndio kama haya matoi yanaonekana hivi mjini. Mtume sallallahu alaihi wasallam, afa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam an ahli Makkah, Mtume aliwasamehe watu wa Makka, akamwambia jamani, mlitaka kuniua, mlifanyia visa, mliwadhuru masahaba wangu, mlifanya, kuanzia leo mimi nimewasamehe moyoni mwangu, fi dunya wal akhirah. Sasa hapa huruma na upole aliyouonesha Mtume sallallahu, ina maana kwa mtu mwingine angefika anawaua watu wote wa Maka, lakini wakana hadha alafwu sababan fi dukhuli nnasi afwajan fi dinillah, msamaha huu aliyouonesha Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa ndiyo sababu ya watu wengi kuingia katika Uislamu, kwa sababu walitarajia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam atakuja kuleta kisasi, ataua, atawakata watu miguu, atawachinja. Hapana, Uislamu haufundishi hivyo, na ndio maana tunasema Uislamu haufundishi kwamba unaweza ukakaa pahala ukachukua sumu ama ukachukua kibati ukalipua, kikilipua alafu unaua watu alafu unasingizia kwamba Uislamu kwamba hiyo ni jihadi. Hapana, Uislamu hauendi hivyo, jihadi haiendi hivyo. Uislamu una mipango yake Na una mipaka yake. Hapa ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika pale Makka alisema maneno haya: ughzu bismillah fi sabilillah, piganeni kwa jina la Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wala tumathilu, msilipize kisasi. Wala taghdiru, msifanye khiana. Wala taktulu walidan, msiwaue watoto. Wala mraatan, wala msiwaue wanawake. Wala taqta'u nakhlan, msikate mitende. Wala tahriqu, msichome moto. Wala taktulu sheikhan fanian bisawm, mmemkuta mtu yupo katika pahala pake, yeye hayupo katika uwanja wa vita, huyo asiuawe. Maana yake Uislamu unafundisha jihadi, kwamba jihadi si kuua watu, sawa, si kuua watu, lakini hiyo jihadi ina vigezo vyake, ina mipaka yake. Ili unaingia katika uwanja wa jihadi lazima umepitia taratibu zote zinazotakiwa. Mfano, pahala ambapo Muislamu unaruhusiwa unasali, si nchi ya Kiislamu kabisa, lakini una sehemu yako unasali, unaadhini, unasoma Quran, unatoa sadaka, unavaa vazi la Kiislamu, unafanya mambo yako yote ya Kiislamu bila kuziwiliwa. Si sahihi kuanza kuleta habari kwamba unataka kufanya jihadi. Ndugu zangu katika imani, najua ni mambo mengine, wengine wakinisikiliza hivi wataona kwamba nazungumza mambo ambayo yana maana. Kuna wengine wanaweza kukasirika, wengine wakajenga chuki, lakini ukweli lazima usemwe. Kiganja kama ni kiganja ni kiganja, huwezi ukasema ni kioo. Kiganja kinabakia kuwa kiganja na kioo kinabakia kuwa ni kioo. Sasa hili ndio tukio ambalo lilitokea katika mji wa Makka katika mwezi wa Ramadhani. Ndugu zangu katika iman, tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufutie madhambi yetu, atupe afya njema, atuletee kheri na baraka katika dunia, ayaondoe maradhi ya korona katika Biladul Haramain. Allah ayaondoe maradhi ya korona katika Biladul Haramain. Allah ayaondoe maradhi ya korona katika Mashairul Muqaddasa. Allah ayaondoe maradhi ya korona katika Masjidul Aqsa na Mashair Masjidul Aqsa. Allah ayaondoe maradhi ya korona katika dunia yote. Allah ayaondoe maradhi ya korona popote pale watakapokuwa wanadamu. Allah awape afya njema wagonjwa waliopo mahospitali, waliopo majumbani, waliopo maeneo mbalimbali wanayouguzwa. Allah awape afya njema. Mwenyezi Mungu awajalie Waislamu wenzetu wale ambao wanatoa sadaka na wanafanya khairati, tunaowajua na sio wajua. Allah wape afya njema hawa watu wa kheri, wape afya njema watu wa kheri, wape umri mrefu watu wa kheri, waishi sana, waendelee kufanya khairat, waondolee maradhi, waondolee maradhi wao na familia zao, bariki biashara zao zitembee sawasawa kwa uwezo wako Subhanahu wa Ta'ala. Allah wape afya njema mashekhe ambao ni wagonjwa, kuna ulama, kuna wanachuoni ambao ni wagonjwa. Allah wape afya njema, waondoe maradhi wao na familia zao, wape afya njema na uwafungulie riziki zao popote pale watakapokuwa, wale ambao wanaofanya kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.